Yule mwanachuoni aliyekusomesha kumjua Mungu na kumjua Bwana Mtume Muhammad, yule ni mzazi wako, ni mzazi wako yule, na yule ni mkubwa zaidi kuliko waliozaa huu mwili, kwa sababu hata hadhi na heshima ya hawa waliozaa mwili wako wewe utajulishwa na huyo. Huyo mwalimu wa tatu huyo ndiye atakaye kuambia, sikiliza bwana, waheshimu hawa, maana Mola akasema wakadha rabbuka alla ta'budu illa, atakaye kujulisha ni huyu watatu. Ni maovu mno mwanadamu kukaa akawa hana shekhe. Yaani binadamu unaishi huna mwanachuoni anayekulea, utakwenda mpaka utageuka kuwa kama shetani tu. Sura yako mtu, lakini hakika yako ni shetani. Hakika yako ni shetani. Na watu wengi hawana mashekhe, sio? Watu wengi hawana mashekhe kabisa. Yaani mtu anaishi hana baba huyo. Kusema kweli, mtu huyo akiendelea hivyo mwisho anakuwa shetani. Kwa nini? Anakuwa hajui la kwake, hajui la wenzake, hajui heshima yake wala heshima ya wenzake, hajui yeye anatakiwa kuishia wapi. Likulli insanin haddu, kila binadamu ana mipaka. Hakuna mtu tena mursal asokuwa na mipaka. Lazima mtu ajue mipaka yake. Mimi mpaka wangu ni hapa, na hapo unapoishia mpaka wako ndio inaanza nafasi ya mwenzako. Atakaye kusomesha hayo ni shekhe. Unanielewa? Kwa hiyo tusikae sisi kama mashaitani, lazima tuwe nao mashekhe. Sheikh Ali bin Idi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wasaka Allahu tharahu waja'ala aljannata ma'wahu wa mathwahu. Huyo naye kalelewa na wanachuoni wengi. Mwalimu wake mkuu ni almarhum al-allama Ibn Hirir faridu zamani wal makan Sheikh Fatawi bin Isa. Huyo alikuwa ndio kadhi mkuu wa kwanza wa Zanzibar baada ya mapinduzi. Baada ya mapinduzi ya Zanzibar 64, sio 1964 ilikuwa yeye Sheikh Fatawi ndio kadhi mkuu wa Zanzibar, ndio alomlea mwalimu wangu huyo. Na Sheikh Fatawi kasomeshwa na watu wengi naye. Unajua zamani ulama walikuwa hawasomi kwa mtu mmoja, unasomeshwa baadaye shekhe mwenyewe anakupeleka kwa mwenziwe, pengine kuna fani anataka upate yeye hana. Tatizo ni siku hizi. Siku hizi utamuona mtu amesawiri kama yeye ana fani zote, yeye huna jambo ambalo hajui. La haula wala quwwata illa billah. Nilta shay'a wa fatatka ashya, umepata kitu hichi ulioyakosa ni mengi. Basi walikuwa na insafu mabwana wa zamani, anakukabidhi kwa shekhe mwenzie, bwana mwanangu nimemlea huyu na kuomba umuendeleze hapo, na pale utapata fani. Na yule anakuchukua anakupeleka kwa mwenziwe. Unafahamu? Siku hizi umekuja ukatili, yani ni mtu pengine maskini anajua fikhi, alhamdulillah, na fikhi aijuayo si fikhi ya muamala, anajua fikhi ya ibada, anajua kusali, kufunga, basi unasoma kwake ibada, ana fikhi, unasoma ibada, hakupeleki popote, na anajua mimi mengi siyajui, hakubali. Na akikuona umekwenda kwa shekhe mwingine, vita yake ataiamua Mungu siku ya Kiyama. We mbona uende kule? Kwani umeona mimi sijui? La haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Zama hizi nimeona watu wachache kidogo, watu wachache sana wanaoweza kumtoa mwanawe kumpeleka kwa shekhe mwingine. Unanifahamu? Humu ndani kuna mfano. Humu ndani yuko mwanafunzi wangu mimi, nimekabidhiwa baada ya kusomeshwa Mombasa miaka 13 na mtu mwema. Huyo mtu mwema akaja akanikabidhi kwa mkono, na huyo mtu yuko humu, mzee wake amrehemu inshallah, amekwenda akhera. Sheikh Fatawi bin Isa ambaye kwamba ni babu yangu, lianna sanada sanadun muttasilu, ni babu yangu. Yeye amesomeshwa na kulelewa na al-Allama Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, wa kullukum taarifuna hadha. Sheikh Hassan bin Amir Shirazi Ndiyo babu yangu mimi wa pili. Al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala ma qala man qala. Jamanini, chain ndiyo dini. Yani kujulikana ulisoma wapi, kisha alokusomesha alisoma wapi, unafahamu? Iende hivyo mpaka kwa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hivyo ni dini.
Sallallahu alaihi wasallam.
Leo ndo kumezaliwa wasomi, ukimuuliza hata hajui alikosoma. Wapo wasomi hao. Nimeingizwa mimi kwenye magurupu ya WhatsApp na siyapendi na siyataki. Hivi mnavyoniona hapa, mimi ni mjumbe wa magurupu ya WhatsApp yanazidi 100. Yanazidi 100, mimi ni mjumbe. Nawaambia nitoeni. Maana utakuwa husomi, kazi yako ni kusoma message za WhatsApp. Nitoeni. Hawanitoi, wamethibiti. Hasa kule kutoka naweza mwenyewe, najitoa. Najua mimi kujitoa. Nikijitoa dhuhuri la asiri nimerudishwa. Maana kwenye gurupu yuko mtu jina lake anaitwa admin. Wewe bwana una simu ya WhatsApp wewe? Wewe humo kwenye gurupu? Alhamdulillah, huyo hayumo huyo. Huyo hayumo. Huyu bwana umepata bahati kubwa sana. Mimi ni mjumbe wa magurupu yanazidi 100. Sio mnanielewa? Na ni lazima, imekuwa ni iftirari sio ikhtiari. Nikijitoa adhuhuri haifiki lasiri, yule adimini wa kundi lile kashanrudisha. Nimekuwa mtumwa kabisa. Hasa dawa yao moja tu, sisomi message hata hii. Mimi nakaa nikikufungulia simu sasa hivi, lete simu we mtoto. Sisomi message ya mtu. Tabu, Mwenyezi Mungu atusaidie, tabu sana. Umeona mambo haya? Kama mnaona karibu wengine, babu unaona hizi message hizi. Kuna mtu message kanitumia 315, kuna message 171, wewe twende babu 46, message 8, 13, 26, twende tu 40, 175, zote sisomi. Magurupu 100. Hakuna muda wa kuchezea. Wengine karibu tufe hapa. Na hakika hivyo muda wa kukaa duniani umeisha. Haya. Sheikh Hassan bin Amiri ukinitoa mimi ni mjukuu wake wa namba 2. Halafu unakuja kwa Sheikh Fatai bin Isa, sio? Huyo ndo babu yangu hakika. Halafu unakuja kwa Sheikh Ali bin Idi rahimahumullahu jami'an. Halafu unanikuta mimi. Na hakuna nchi hii asiyemjua Sheikh Hassan bin Amiri, hayupo.
Naam, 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 naam. Naam, mimi namjua kwa sura kabisa. Mimi namjua kwa sura.
Bwana huyu anasema yeye anamjua kwa sura hasa huyu.
Namjua.
Basi huyo ni babu yangu mimi. Ukifika kwa Sheikh Hassan bin Amiri, juu yake wako watu wengi wamemsomesha mzee yule, lakini mwalimu wake mkuu ni Al-Habibu Al-Allama Umar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Sumaiti. Al-Habib Umar bin Sumaiti. Sheikh Hassan kasoma kule. Ukishafika kwa Al-Habib, yeye ni familia ya Bwana Mtume, ni sharifu yule. Endelea na safari mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Watu hao wamehusika na malezi ya roho yangu hao. Na wewe uwe naye mtu ashughulike na roho yako. Akiwa hayupo au humtafuti, hutaki, utaishi mpaka utakuwa shetani. Mnanielewa hivyo? Kuna baadhi ya lugha watu wakisikia wanaona ambora tumetukanwa. Maana ukweli huwa unaumiza nao kidogo, sio? Asiyekuwa na mtu anayemlea kiroho, anakwenda mtu huyo hatima yake atakuwa nani? Mbona mnasema kidogo kidogo? Mnaona vipi? Anakuwa nani mtu huyo? Binadamu kuna sana anageuka shetani. Mola amesema minal jinnati wanasi, shetani ni mtu na jini. Kuna muda mtu anakuwa shetani, na ghalibu ya mashetani watu ni wale waliowakosa watu wa kulea roho zao, wakabaki wamezaliwa miili tu, halafu mpaka wakafa hajatokea mwanachuoni kumlea mtu. Hili jambo Mungu atusaidie sana hili. Wengine siku hizi wanaye shekhe, Shekhe wao ni simu. Shekhe wao ni simu. Na huyo shekhe ana wanafunzi dunia nzima huyo. Wanafunzi wa huyo? Si wote wanafunzi wake hapo. Anaitwa Shekhe Google. Tunasoma mule elimu kubwa sana. Huyo amewatosha baadhi ya watu walioamua kuwa mashetani. Jamani, elimu haipatikani kamwe mpaka yapatikane mambo manne. Alilmu arba'at umuri. Elimu ni mambo mangapi? Mane, lisipungue moja. La kwanza linaitwa aqlun rajjahu. Semeni hivyo.
Akilurajau.
Aqlun rajjahu.
Akilurajau.
Rajjahu.
Rajau.
Sasa sawa. Sasa hivi ni sawa. Amepatia. Wallahi sawa. Kama huna hicho kitu, uwe mustami'. Mambo ya kufungua vitabu waachie watu wengine. Aqlu rajah ni kuwa na akili inayoweza kupokea na kudhibiti unachoambiwa. Aqlun rajahu. Ukikaa kusoma unasikiliza, akili yako ulopewa na Mungu iwe ina uwezo wa kudhibiti ulichosomeshwa. Inaitwa aqlu rajahu. Namba 2, shaykhun fattahu. Semeni hivyo.
Sheikhun Fattahu.
Aweko mtu anaitwa shaykhun fattahu, ni mwanachuoni mwenye mauhiba anayeweza kukufungulia njia ukaona mbele. Awepo shekhe mwenye kuweza kufungua, nanielewa? Kwa nini? Kwa sababu hakuna shekhe hata mmoja dunia nzima ambaye kawahi kusomeshwa vitabu vyote vya dunia hii, yani neno kwa neno. Mtawauliza watakwambia ni kama wamewahi kumuona. Yani umekaa darasani halafu mpaka ukafaulu vitabu vya dunia nzima vya ilmu za fani zote umesomeshwa neno kwa neno, shekhe huyo hayupo.
Taban.
Sijui mnanifahamu? Huyo shekhe hayupo. Hebu sikilizeni, huku kwetu Afrika Mashariki, huku Afrika Mashariki na Kati huku, madhhabi kubwa ni madhhabi Shafi, na ndo sisi madhhabi Shafi, na tumempenda Shafi kwa sababu nyingi mno. Sababu zetu ni nyingi sana. Wengi wanaoanza kusoma fiqh huku kwetu wataanza na kitabu kinaitwa Irshadul Muslimin, au sio? Maarufu yake Babu Majaa. Halafu kuna sharhi yake inaitwa Tiryaqun Nafi'. Halafu kuna Safina Tani, Safinatu Sala na Safinatun Najah. Hivyo ni vitabu viwili ingawa vimekusanywa sehemu moja. Cha tano, husomeshwa watu kitabu kinaitwa Ar-Risalatul Jami'a au Tadhkiratun Nafi'a, sawa? Namba 6, husomwa kitabu kinaitwa Mabadil Fiqhiyya, kina juzu 4. Namba 7, husomeshwa mtu kitabu kimeitwa Hidayatul Atfali, Atfali, zawadi kwa watoto. Namba 8, husomeshwa mtu kitabu kimeitwa Durarul Bahia, Ad-Duraru Al-Bahia. Kisha mtu husomeshwa kitabu cha 10, sherehe ya Duraru, inaitwa Anwaru Sania. Namba 11, husomeshwa mtu kitabu kinaitwa Riyadhul Badi'a. 12 ni sharhe yake inaitwa Thimarul Yani'a, Thimarul Yani'a. Vitabu vyote 12 hivi vinashughulika na ibada tu. Ibada, udhu, tayammum, sijui najasa, wa izalatuha, hivyo. Hapa huja kitabu cha 13. Zamani wazee wamekiita Rubuul Ibada, lakini jina lake ni Muqaddimatul Hadharamiyya fi Fiqh al-Madati Shafi'iyya.
Naam bwana. Kweli bwana. Kweli umesema kweli. Mimi nafurahi sana ukikaa hapa na huyu. Nyie watu msihame hapa nikiwepo mimi. Kuanzia huyu mpaka yule kule wanne ndio mkongojo wangu mimi hawa. Ukiona mahali kuna wazee roho inapoa, unapata raha sana. Baada ya mukaddima, mukaddima ajabu ni kitabu kimeshereheshwa sana, kina sharhe nyingi. Lakini ikiwa unakwenda vizuri, shekhe anakuona unafaa, atakusomesha sharhi japo mbili za mukaddima. Kuna Bushra al-Karim, kuna Manhajul Qawim, kuna Hadiyatul Mardiya. Unanielewa? Ukifika hapa utaonekana sasa kwa ibada hii unaweza ukafanya vizuri ibada kidogo. Utaingizwa kwenye mambo ya muamala, utasomeshwa ghaya, ndio ghaya tu wa takrib, sio? Kipo kitabu kinaitwa Fathul Qarib al-Mujib cha Abi Shujai. Utasoma hicho, utaingia kitabu cha 15, utaangaliwa ulivyo. Hapa ni kutazama namna ulivyo, mnanielewa? Unaweza ukasomeshwa kitabu kinaitwa Al-Iqna'u li Abi Shujai. Iqna'. Baada ya Iqna' unaonekana unapendeza kidogo, sasa utapewa kitabu kinaitwa Umdatu Saliki wa Uddatu Nasiki. Ukikipiga kile mafrudhu upewe sharhi yake, inaitwa Anwarul Masalik. Anwaru Masalik. Unakwenda vizuri, unakwenda vizuri. Sasa utapewa kitabu kinaitwa Faidul Ilahi Malik, nacho ni sharhi ya Umdatu Salik. Ukitoka hapo shekhe akikuona unapendeza, anaweza kutamani muimbe kidogo, msome kwa nyimbo tena. Utapewa Matnu Zubad. Matnu ni fiqhi kwa kuimba sasa, na kuimba ni raha, raha sana lakini mnaimba sharia. Umefaulu hapa, utapewa kitabu kinaitwa Fathul Muin. Fathu al-Muin. Ukionekana unafaa, inachukuliwa sheria ya Fathul Muin, inaitwa I'anatu Talibina. I'anatu Talibina. Ukivuka hapo, shekhe anaweza kutaka sasa uanze kupata fiqh ya mukarana, yani fiqh ya madhahib. Atakupa kitabu kinaitwa Rahmatul Umma fi ikhtilafi al-aimma. Usishike Shafi, chukua na madhehebu mengine ujue. Ukimaliza shekhe anaanza kupata raha kwenye fiqh, unakwenda vizuri. Atakupa kitabu kinaitwa Kitabul Fiqhi ala al-Madhahib al-Arba'a, juzu 4. Madhhabi yetu unayopata muda. Umeendelea kupendeza, anaweza shekhe akavuta Kifayatul Akhyari, Kifayatul Akhyari fi hali ghayat al-ikhtisari cha Imam San'ani. Ukizidi kufaa hapa, utabidi uletewe kitabu. Unaanza usulul fiqh sasa, utaletewa Alwajiz, utaletewa Al-Ashbah wan Nadhair cha Imam Suyuti, utaletewa Qawaid al-Mandhuma ya Al-Allama Muhammad Nasiruddin Saadi. Hapa jamanini, kwenye fiqh bado hufai kuitwa shekhe. Nakuelezeni, sasa nisipokuelezeni tutafahamiana vipi? Yaani hapa we hufai kuitwa shekhe, ni kijana au ni mtu tu umejitahidi unakwenda vizuri, bado hufai kuitwa mwanachuoni. Na walipokaa wanachuoni usiende kukaa. Hizo zama za adabu, wewe na kijielimu hiki kama shekhe usikaribie, ukae kule uitwe bebe viatu, bebe viatu vya watu. Tena hapo ni kwenda kwenye Minhaji Talibina na sharhi za Minhaji, utasoma Hashiatul Baijuri, utasoma kitabu Shamshuri, utakwenda zako utasoma chuo cha Muhadhab, utachukua sharhi ya Muhadhab kitabu al-Majmu. Sasa unaenda juu sasa, unatoka chini. Hii ni nubdha ndogo mno, yani ni hiki nilichokitaja hapa ni kipande kidogo mno kwenye vitabu vya madhhabi Shafi'i. Natamani niingie kutaja fani nyingine, kitabu kimoja kimoja, tuende mpaka juu, tutaje fani zote hapa leo mpaka muda wa darasa uishe. Lengo langu ni kukuuliza, nani anamaliza vitabu vyote dunia hii kusomeshwa neno kwa neno? Utafika utajitazama siku moja kwenye kioo, utaona hapa kuna mvi moja, nyingine iko hapa, mvi nyingine iko hapa, ndio kwanza unasoma Fathul Muin, sio? Alafu ukiona kuna mvi Unajaribu kuconfirm ni mvi kweli, unaivuta. Ukiivuta naam, kweli ni mvi. Halafu unajifariji, sema hamna bwana, sijazeeka, mvi za ukoo hizi. Hizi mvi nadhani za ukoo wetu. Unawagawia ukoo wako mvi. Mvi wazee unasema mvi hizi za ukoo wetu. Mvi zako mwenyewe unawapa ndugu watu. Ukipata pesa humpi mtu, unagawa mvi. Ndio kila siku nimewaambia watu tusome tumjue Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule ushekhe atatoa mwenyewe akitaka. Usianze tu kama unapania, mimi nataka niwe shekhe, niwe shekhe, utakufa ufiki. Na watu wengi dunia hii na wengine tunawajua wamesoma mpaka wakaa watu wazima vikongwe, wala haitwi shekhe, au sio? Hajapata cha kumfaa kuitwa shekhe. Elimu ni mambo manne. La kwanza aqlun rajah, au tumesahau tunakotoka. Kwa nini sasa itakuwa hivyo? Aqlun rajahu, uwe nayo akili. Mwalimu akisema unadhibiti alichosema. Hiyo ni akili, ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitafutwi kwa uhodari. Aqlun rajah. Jambo la pili, shaykhun fattahu. Shaykhun, uwe naye shekhe mwenye uwezo wa kukufungua.
Fatahu.
Wazamani wanasema wazee kufungua hija. Ukashafungua hija, si mlisikia maneno hayo? Umpate shekhe ana nguvu ya kukufungua. Shekhe mwenye baraka. Wako mashekhe wabarikiwa, anaweza kukufundisha padogo ukajua pakubwa. Sababu ni sheikhun fattahu. Unanifahamu? Sheikhun fattahu kama hujampata, geuka mustamia. Wewe kuwa msikilizaji wa madarasa tu, vitabu viwache. Hama, mtafute shekhe mwingine, sio? Mtafute Sheikh Fatahu. Basi huyo akikushika anaweza kukuchukua wewe mpaka nguzo ya kwanza, nguzo ya pili, ukikaribia nguzo ya tatu ukawa unaona mpaka mlangoni. Sheikhun Fatahu. Mkifika nje kule ya msikiti, ukitupa macho, unajikuta unaona we mpaka Vingunguti yote kule, mpaka Nyerere Road ushaanza kuona, kwa sababu umempata mtu anakufungua. Sheikhun Fatahu. Jamani, usende soma kwa mtu yoyote tafadhali. Alilmu dinun, alilmu dinun, falyanzuru ahadukum ila man ya'khudhu dinahu. Elimu ndiyo dini. Mtu atazame dini yake akaichukue kwa nani, asende chukua kokote. Hapa mmenielewa? Mkiridhia nitawafurahisha kidogo mkiwa mmeridhika. Bwana mmoja alihama mahali anapokaa akahamia mahala pengine. Mkewe ni mtu ana raghba sana ya masomo, na huyu mumewe maskini hana maarifa. Hapo alipohamia akapata habari kuna darasa la kina mama linasomeshwa, kina mama wanasomeshwa. Basi akamwambia mmewe, niridhie nende darasani na mimi nisome. Wanasoma wanawake peke yao, ingawa mwalimu ni mwanamume. Mwalimu ni nani? Ni mwanamume. Wanasoma wanawake. Na hili jambo si katika mambo mazuri sana, yani mwalimu mwanamke kujaza mwanamume kujaza wanawake anawasomesha, kwa sababu mwalimu mwingine atakuja anaitwa shetani. Ukiona mwalimu anasomesha wanawake kawajaza hapa darasa hilo, ujue mwalimu sio mmoja, wako walimu hao na wanatoa elimu sana. Huyo mwalimu wa pili, mwalimu wa pili ni Fatahu. Wafanya mchezo na shetani ha. Utafumba macho, utajitahidi, lakini si wanafunzi wako itabidi uangalie. Mara ukitupa jicho utakuta kuna wanja umekaa kama Lailatul Qadri khairu min alf shahr, uko mbele huko. Basi wasomesha hadha ismu faili, unaangalia ismu faili nyingine iko huko. Na sio wetu mwalimu, hata wanawake nao huwatamani wanamume. Unaweza ukampata mmoja pale binti, mwalimu nina swali, hiyo sauti hiyo ukajua kweli ana swali. Swala gani? Unataka kuswali nini? Ujue mwalimu kashakuja kazini hapo, yule ninomtaja hapa. Hivi mnanielewa? Tuelewa nini ninaposema?
Mzee Fatah.
Sheikh Fatahu kashafika. Mambo yawe hivi.
Msomeshe binti yako au mke wako. Ndio alifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mkeo au binti yako wakijua, waambie wao wafungue darasa la wanawake wenzao. Unanielewa? Mkeo kajua, mwambie weka darasa, waite wanawake wafundishe. Lakini ukienda wewe ndio mwalimu wa wanawake, patasomwa vitu vingi sana, fani zitakuwa nyingi, zitaongezeka fani darasani pale. Mwingine atakuja mwambie, Sheikh, mimi nakuomba kwa hisani yako unipe namba ya simu, maana mimi nikitalii nyumbani nakuwa sipati, basi nikikwama nakupigia simu. Unaonaje sura hii? Si kheri tu hii? Huyu ana kheri tu, anataka akiwa anatalii alafu kakwama mahala akupigie simu, kwani kuna shari hapa? Haya mama, namba ya simu hii. Maana uwalii wa kumnyima namba ya simu huna. Ule uwalii wa maana namba yangu sikupi, uwalii huo unao? Pengine rohoni unashukuru, sasa do kaniomba namba leo binti, unashukuru. Haya, taja. Naye atakupigia simu saa 3 usiku huyo binti. Anaulizia ulizia habari ya masuala al-khuffaini. Shekhe, leo umetusomesha masuala al-khuffaini, masuala al-khuffaini. Kumbe yeye mwenyewe ndio khuffaini. Na mtaongea masuala al-khuffaini. Ya subhanallah. Aqlu rajahu shaykhun fattahu. Kipo kitu cha tatu kinaitwa kutubun sihahu. Semeni hivyo,
Kutubu sihahu.
kutubun sihahu.
Kutubun sihahu.
Upate na vitabu sahihi, akili iwe nzima, shekhe mbora anafungua mambo yakafunguka, na vitabu sahihi. Usivamie matabu, dunia imejaa matabu chungu zima hii. Pana vitabu duniani hatari, viwe ni vitabu sahihi. Na alhamdulillah mpaka leo bado vitabu sahihi vipo, napatikana. Upate tu mtu akuelekeze ni hiki ni hiki ni hiki, utapata. Haya, furaha ya kuwapa naendelea nayo. Yule bwana kaomba ruhusa na mkewe ende kusoma darasa. Mnanielewa? Kamwambia nenda. Dada akafika darasani, mke wa mtu. Alipofika darasani siku ya kwanza darasani, somo la kwanza alolikuta, ameambiwa na huyo mwalimu mwanamume. Mwalimu anafundisha kina mama, ziko sunna nyingi sana za Mtume Muhammad ambazo hamzijui. Miongoni mwa sunna msoijua ni mwanamke kuendewa kinyume cha maumbile yake. Wa hadhihi mina sunna. Siku ya kwanza akapokea darasa hiyo, huyo mama mgeni darasani. Sawa, ana aklu rajahu, kapokea somo, alhamdulillah. Amerudi nyumbani kwa mumewe, anamlaumu. Kumbe mume wangu kuna sunna ndani tunaacha huko. Humu ndani sie kuna sunna hatuzitekelezi, sunna kamila za Mtume. We unaacha sunna mume wangu. Si mnanielewa? Mama kasoma sunna huko, sasa anakuja kumwambia mmewe, mbona sunna hazifanyiki? We mume wangu, si tunakwenda kila siku mashariki tu, kumbe nakwenda magharibi nayo imo ni sunna. Mume akamwambia, sikiliza we mama, darasa hilo mwisho leo. Baada ya leo marufuku kwenda darasani. Maana leo siku ya kwanza darasa ni hilo, sijui kesho itaendelea nini huko. La, la, lazima aqlun rajahu, shaykhun fattahu, namba 3 kutubun sihahu. Jambo la nne linaitwa mudawamatun wa ilhahu. Semeni kama mimi,
Mudawatun.
wala usiwe na wasiwasi, mazali huko hapa tutaelewana tu. Mudawamatun
Mudawamatun
wa ilhahu.
wa ilhaqu.
Naam, mudawamatun. Sasa ni mambo manne ndio elimu: aqlun rajahu, shaykhun fattahu, kutubun sihahu, mudawamatun wa ilhahu. Mudawama wa ilhahu ndio nini? Kule darasani usichukue muda mfupi. Elimu ni jambo refu. Amruna hadha min almahdi ila al-lahdi, kusoma hakuna mwisho. Kwa hivyo udumu darasani. Watu wengi wa zama hizi kilichowashinda ni kudumu darasani. Siku tatu kaja, wiki mbili hajaja, alikuwa atafuta pesa. Siku ya wiki ya tatu akirudi, Masomo kakosa na pesa hana. Si siku tatu hakuja, wiki nzima. Kwa nini? Alikuwa anatafuta hela mtu huyu. Na hela nzuri, hela nzuri sana. Hela zimekuwa jambo zuri sana kwa sababu zile pesa nimezifuatilia mimi ni multi purpose. Vyakula unaweza ukachagua, mimi sili hiki, sili hiki, na sukari na pressure sili, au sio? Lakini pesa, mwenye sukari anaitaka, mwenye pressure anaitaka, mwenye sijui nini. Pesa haina maradhi. Wiki mbili mtu darasani hajaja, alikuwa anatafuta pesa. Wiki ya tatu anakuja darasani, masomo ya wiki mbili amekosa na pesa hana. Hana pesa yote, maisha yake ndio yale yale, kila siku anakula zinga kijio, basi ana chochote cha maana. Mudawama, mudawamatun wa ilhahu, ni kudumu darasani. Lazima udumu darasani, mnanielewa? Hawadumu watu kwenye elimu hizi. Lakini shule je? Shule kuna mudawama. Shuleni watu wanaenda kila siku, au sio? Huku ndio kuna tiwatiwa komba. Mudawama wa ilhahu. Mwenyezi Mungu kuna kipindi aliwahi kunipa afya, nikakaa darasani na darasa ni mara 5 kwa siku kama vipindi vya swala. Nikakaa darasani bila kukosa hata siku moja kwa miaka 5, na sikuugua homa wala mafua. Kila siku nipo miaka hii 5. Na miaka 5 sio ndio nimejua, nimeambiwa sasa jikaze sasa. Sheikh ananiambia hapa sasa jikaze, nataka uanze kusoma. Miaka 5 naambiwa sasa nataka nianze kusoma. La nne linaitwa mudawamatun wa ilhahu. Semeni mudawamatun
Mudawamatu wa ilha.
wa ilhahu. Haya mambo manne yakipatikana, elimu mpaka watu watashangaa, huyu kasomaje, huyu kasoma vipi, huyu atapata watu mshangao bure. Kumbe upata mambo haya, mambo manne. Mwenyezi Mungu atupe hayo inshallah, atupe mambo manne. Mola anasema kwenye aya nambari 34 Nur, walaqad anzalna ilaikum, kwa hakika tumeshusha kwenu, tumewateremshieni ayatin, tumezishusha aya mubayyinatin, zenye kubainisha mambo, au ayatin mubayyanatin, aya zenye kubainishwa. Zile aya zenyewe zimebainishwa, na ndo kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzibainisha aya. Sehemu nyingi amesema nubayyinu lakum alayati, nubayyinu lakum alayati. Fa idha qara'nahu fattabi' qur'anahu thumma inna alaina bayana. Mwenye jukumu la kubainisha aya hizi ni Mola mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala. Tumeshusha kuwashushia nyinyi ayatin mubayyinatin, aya zenye kubainisha mambo. Wa mathala, tumeshusha na habari. Almathal huna bimaana alkhabar. Tumeshusha na habari min alladhina khalau min qablikum, habari za baadhi ya watu waliopita kabla yenu. Kwenye Qur'ani tumeshusha aya zinazobainisha mambo, tukashusha na mifano, mifano kwa maana ya habari, taarifa. Min alladhina khalau min qablikum, habari za watu waliopita kabla yenu, kwenye Qur'ani zimetajwa. Wa mau'izatan lilmuttaqin, na maonyo kwa wenye kumcha Mungu pia imeshushwa. Wa mau'izatan lilmuttaqin, na mau'idha, maonyo kwa watu wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli Mwenyezi Mungu ameshusha kwetu aya zenye kubainisha mambo na habari za watu waliopita? Jawabu naam, ameshusha. Hapa nyuma kidogo tumezungumzia jambo linaitwa qissatul ifki, qadhiyatul ifki. Tulikwenda pamoja ule uzushi aliozushiwa mama Aisha, tumeelezwa. Lakini uzushi kama ule mama Aisha sio wa kwanza. Msahafu huu umetueleza habari ya Abdullah Yusuf.
Mnayo taarifa ya Nabiullahi Yusuf amesingiziwa uzinifu, na yeye sio kusingiziwa tu, mpaka kafika gerezani, amefika kufungwa kwa tuhuma ya uongo, miaka 12 gerezani. Lakini si Nabii Yusuf peke yake, Nabii Musa pia alizushiwa uzinifu, Mwenyezi Mungu akamtakasa. Kuna mtu anaitwa Sahibu Juraij au Sahibu Jarij, sio? Kasingiziwa uzinifu. Kwa habari kama hizi Allah katupa na zile za watu waliopita kabla yetu. Usione labda mama Aisha peke yake kwa bwana Mtume. Yeye ni jambo kubwa kwa sababu Aisha ni mkewe bwana mkubwa kuliko wote duniani. Na jambo likielekezwa kwenye nyumba ya mtu mkubwa halii dogo, haliwi jambo dogo, unafahamu? Lakini kwenye msahafu aya za wazi zinazobainisha mambo, halafu na taarifa za baadhi ya watu waliopita kabla yetu, na pia ni mauidha kwenye kumcha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu hichi kimeletwa kuwaongoza wacha Mungu. Nanielewa? Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Tumeona akasema hivyo, kitabu ni muongozo kwa wenye kumcha Mungu. Huda utlika almasrida ismul fa'ili, ay bimaana hadi. Hichi kitabu ni kiongozi, kinawaongoza waliomcha Mungu, wanamuogopa, wanamuogopa Mungu, wanasubiri muongozo humu, watende kipi, waache kipi, wapi waende, wapi wasiende. Hudan lilmuttaqina. Kwa hiyo mau'izatan lilmuttaqina. Unajua tena tunaelewana. Sasa kama kitabu hichi ni muongozo kwa wacha Mungu, wasiokuwa wacha Mungu wataongozwa na nini? Watu, au sio? Watu na wao wamepotea. Sasa wasiomcha Allah wao wanaongozwa na kitu gani? Wataongozwa na Qur'an hii. Wametajwa wacha Mungu kwa sababu ya heshima yao. Wale ndo wanaokatazwa wakaogopa, sio? Lakini Qur'ani ni muongozo kwa watu wote. Watu wote wanaongozwa na Qur'ani hii. Mau'izatan lilmuttaqina. Dhukira almuttaquna huna, khassa Allah bidhikri almuttaqina li'azimi sha'nihim, kwa sababu wao wana hadhi kuliko watu wengine. Mnanielewa? Naam, unaweza ukaulizwa siku moja darasani unasomesha watu bwana hudan lilmuttaqina. Wasiokuwa muttaqina wao wanaongozwa na nani? Mau'izatan lilmuttaqina ni mau'idha kwa wenye kumcha Mungu. Wale wasiokuwa muttaqina mawaidha yao nini? Wataonywa na nini? Au ndo basi watelekezwe? La, sisi wote ni wa Mungu na kwa Mungu tutarudi, au sio? Na sisi wote Mungu anatuhurumia. Hakuna hata mtu mmoja asohurumiwa na Mungu. Allah anasema inna Allaha binnasi la raufu rahim. Binnasi, Mungu anawahurumia watu wote. Kwa hiyo anotaka ataingia kwenye kundi la wacha Mungu, asotaka atakutana na moto, au sio? Tumefika kwenye aya. Tumefika kwenye aya namba 35, aya iliyosababisha sura hii ikaitwa sura gani? Suratun Nur. Tumefika kwenye aya hiyo. Tulisoma sisi hapa hapa kwamba sura huwa inapewa jina kwa mojawapo ya kadhia zilizomo ndani ya sura yenyewe. Tulieleza hapa, sio? Na sura hii inaitwa Suratun Nur kwa sababu ya maneno haya, Allahu nuru samawati wal ard. Allahu nuru samawati wal ard. Mwenyezi Mungu ni mnawirishaji wa mbingu na ardhi. Liko kosa hutumika baya sana, husema watu hivi, Allahu nuru samawati wal ard, Mwenyezi Mungu ni nuru Ya mbinguni, yani bidhati llahi subhanahu huwa nuru samawati wal ardi. Hadha khata'un adna lilhaya. La, ukisema Mwenyezi Mungu ndiyo nuru ya mbingu na ardhi, tafsiri hiyo inaweza kukusukuma kwenye kufuru. Unanielewa? Nuru ni Kiarabu, nuru neno la kalimatu na Arabia, Kiswahili chake ni mwanga. Ukisema nuru umesema Kiarabu, Kiswahili ni kitu gani? Na mwanga ni shay'un mar'iyu, mwanga ni kitu kinachoonwa. Walio na macho wana uwezo kuona mwanga na wanaweza kuona kiza. Mnanifahamu? Ukisema Mungu ni nuru ya mbingu na ardhi, hapa tunaonana, hapa tunaonana sisi, sio? Kinachofanya tukaonane hapa ni nini? Ni mwanga. Utafika mahali useme huu mwanga ndiyo Mungu mwenyewe. In lam tataamal jayidan fi saha, utatuhumu kama mwanga huu ndiyo Allah mwenyewe. Ta'ala Allahu ta'ala an dhalika uluwan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala khalaqa az-zamana wal makan qabla wujudi zamani wal makan. Wallahu subhanahu wa ta'ala huwa kana ala ma kan qabla khalqi az-zamani wal makan, lam yataghayyar amma kan. Mola yuko vile vile toka alivyokuwa na hata leo na mpaka milele, Mungu hageuki. Unanifahamu hivi? Useme hivi, Allahu nuru samawati wal ardi, ay Allahu munawwiruhuma, Mungu ni mtiaji wa mwanga. Allah ndo anatia mwanga mbinguni na ardhini. Mnanifahamu? Mwanga unaoona huu ameuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ka'b al-Akhbari rahimahullahu ta'ala anasema, lamma arada Allahu khalqa al-mawjudati wa khafda al-ardi wa raf'a as-samawati qabada qabdatan min jawhari nurihi. Mola alipotaka kuumba ulimwengu, khalqa al-mawjudat, anataka kuumba ulimwengu, kuitandika ardhi na kunyanyua mbingu, Mola alichota kigao, alichota kichoto gao la nuru kutoka kwenye nuru yake, akachota Mwenyezi Mungu kichoto cha nuru. Faqama umudun min nur, ikasimama nguzo kubwa sana ya nuru. Faqala laha kuni Muhammadan, Mola akamwambia nuru, we nuru kuwa Muhammad, kun Muhammadan, we nuru kuwa Muhammad. Fasajada dhaka nuru wa qala fi sujudihi alhamdulillah. Ile nuru ilisujudu na ikasema alhamdulillah. Nuru iliposhukuru, Allah akaiambia lihadha khalaqtuka wa sammaituka Muhammada, kwa sababu hii ya kunishukuru ndo maana nimekuumba na nimekuita Muhammad. We nimekuita Muhammad kwa sababu hiyo. Thumma qasama Allahu dhaka an-nura ala arba'ati aqsamin, ile nuru Mungu kaigawa mafungu manne. Fakhalaqa min alqismi alawwal al-lawha, fungu la kwanza akaumba lauhi al-mahfudhi, ni ubao unaandika ndani yake kila kitu. Wa min alqismi athani alqalam, fungu la pili kaumba kalamu inayoandika kwenye huo ubao. Ilipoandika kalamu ilipoumbwa, Mungu akamwambia kalamu uktub, uktub, andika. Kalamu ikasema madha aktub, niandike nini? Allah akaiambia kalamu uktub la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ikaandika kalamu kwenye lauhil mahfudh. Jambo la kwanza kuandikwa kwenye lauhil mahfudhi ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Biasrari tilka alkalima ihtada dhaka an-nuru falana yaktubu biduni amri. Toka kalamu ilipoandika la ilaha illa Allah, ikafahamu kalamu Mungu anataka iandike nini. Toka siku hiyo ikaanza kuandika mpaka leo haijasimama, inaandika. Wa min alqismi thalith Khalaqa Allahu al-arsha. Fungu la tatu ameumba arshi Rahman, arshi yake. Na iko siku ya kuambiana arshi ni kitu gani, tutaelezana hapa arshi ni nini. Faqasama Allahu subhanahu wa ta'ala al-qisma ar-rabi'a ala arba'ati aqsamin aidan. Lile fungu la nne ameligawa mafungu manne pia. Khalaqa min al-qismi al-awwali nuru al-layli, wa min al-qismi ath-thani nuru an-nahari, wa min al-qismi ath-thalith nuru al-absari, wa min al-qismi ar-rabi'i nuru al-ilmi, nuru al-ma'rifa. Fakullu hadhihi al-anwar min nuri an-nabiy al-mukhtari. Msingi ni nuru ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo Allahu nuru samawati wal ard, Mungu ni mnawirishaji wa mbingu na ardhi. Bimaana nuru yoyote itakayoonekana ardhini na nuru itakayoonekana mbinguni, hizo nuru kaweka nani? Ndo maana yake kusema Allahu nuru samawati wal ardhi. Jamaa, mnanifahamu? Mathalu nurihi, sifa ya nuru yake Mola. Mathalu nurihi fil idaa, sifa ya nuru yake Mwenyezi Mungu katika kutoa mwanga. Kamishkatin, ni kama shubaka. Neno mishkati asili yake ni neno la Kihabeshi, kalimatun habashia, ni neno la Kiethiopia. Istamalathu al-Arabu. Na mnajua, kama hamjui nitawaambia, Ethiopia na Saudia ni nchi za karibu, majirani. Habasha na Hijazi ni nchi za karibu za watu kusafiri kwa farasi na punda. Mwaka wa saba, sanatu sabi min al-ba'th, maudhi yamezidi pale Makka kufanyiwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aliwaambiaje maswahaba wake? Idhhabu habasha, idhhabu habashata lianna biha malikan la yudhlamu indahu ahad. Nendeni Ethiopia, hameni hapo, tokeni hapa Makka, hapafai tena, nendeni Uhabeshi, Ethiopia. Kule yuko mfalme ambaye mfalme yule ukifika kwake hudhulumiwi, ni mtu mzuri. Ya Rasulullah, Mtume aliwahi kufika Ethiopia hata siku hii? Bwana Mtume hajawahi kwenda Ethiopia kabisa, wala yeye na mfalme Najashi hawajawahi kuonana kabisa. Alijuaje? Alijuaje kule Ethiopia kuna mfalme, ukibahatika kufika utakuwa na amani? Namna gani amejua Mtume mambo haya?
Sallallahu alaihi.
Hizi ndo nafasi za kujua hadhi ya Mtume ilikuwaje, hadhi min karamati nubuwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mathalu nurihi kamishkati, sifa ya nuru ya Mwenyezi Mungu kamishkati. Sasa mishkati, shubaka. Mishkati ni nini? Shubaka, taelewana, ni kama shubaka. Fiha, ndani ya shubaka hilo, misbahun, kuna taa. Lile shubaka ndani yake kuna taa. Almisbahu fi zujajatin, ile taa imo kwenye kigae, imo kwenye kigae. Hapa tusiachane, ili twende pamoja ndugu wasomaji. Nataka mlete kwenye dhini yenu sura ya Chemli. Kuna taa mnaijua nyote, inaitwaje?
Chemli.
Inaitwa Chemli. Chemli ina mambo matatu, na aya hii kumetajwa mambo matatu. Mishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujaja. Kuna matatu hapa, kuna mishkati, kuna misbahu na zujaja, sawa? Na chemli ina mambo matatu. Chemli ina mishkati, shubaka ni lile dude limetengenezwa, lile jumba lake, lile jumba la chemli la nje la bati lile na hivi unalolishika lile, sio lile, ndio mishkati. Fiha misbahu, ndani yake kuna taa. Taa ni ile fatilun mithlul qindili, ni kile kijiutambi kilichotokeza ambacho ndo kinatoa moto, ile ndiyo misbahu. Taa ile fi zujaja, ipo kwenye kigae. Ile chemli kabla ya kutia lile tungi lile yai, mnaita yai sio?
Lile yai ndio nini? Ndio zujaja. Lile yai ndio zujaja. Kwa hiyo ile taa ile ni ule utambi, fatilun, sio fatil. Halafu ile tambi ile inawekewa lile yai. Lile yai ndio zujaja. Mnanielewa? Bado hujafahamu maneno yako namna kama hiyo.
Nimefahamu.
Sasa sifa ya nuru ya Mwenyezi Mungu ni kama shubaka. Shubaka ni lile jumba la chemli, ala sabili mithali. Halafu lile shubaka fiha misbahun, ndani yake kuna taa, ni ule utambi unaotoa moto. Almisbahu fi zujaja, ile taa ipo kwenye tungi, kwenye lile yai. Sasa ile yai likivikwa pale, unaona mwanga umekuwa mzuri kabisa kabisa, wala moshi wa ile taa huupati tena, umezingirwa na lile yai. Mnanifahamu? Mola anasema Allahu nuru samawati wal ardi, Mola Mwenyezi Mungu ndiyo mtia nuru, mnawirishaji wa mbingu na ardhi. Mathalu nurihi, sifa ya nuru yake, kamisbahun, kamishkatin, ni kama, hii ni tashbihi mabwana, sio? Ni kama shubaka. Hebu tuzungumze Kiswahili, lile dude la chemli ambalo ndio unawasha, si unabeba ile chemli, lile jumba la chemli la nje lile la bati, Kiswahili mnalitaje?
Kioo tu.
Kioo bado, lile jumba lake tu, kabla hujatia kioo, lile jumba tu lile mnahitaje?
Lile juba lake
Mimi niliposomeshwa niliambiwa shubaka, mzee wangu mimi Mpemba. Wewe bwana umepata jina la Kiswahili?
sijapata.
Bwana huyu hajapata jina la Kiswahili, lakini kimsingi tumeelewana, sio? Sifa ya nuru ya Allah kamishkati, ni kama shubaka, fiha, ndani ya lile shubaka, lile jumba la chemli lile, misbahu, kuna taa unawasha na kiberiti na waka ule utambi, sio?
Ndio.
Almisbahu fi zujaja, na ile taa ipo kwenye kigae, kwenye kigae. Ile chemli ina tabia haiwaki mpaka utie mafuta, au sio? Tashbihi inaendelea, tashbihi inaendelea. Yakadu zaituha yudhi'u, yanakaribia mafuta ya hiyo nuru kuwaka menyewe, yanakaribia menyewe yawake yatoe mwanga kabla ya wewe kuwasha. Kabla hujawasha yanakaribia yale mafuta yenyewe kuwaka yakatoa mwanga. Kadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu narun, hata kama moto haujagusa. Kulu aywa azujajatu kaannaha kaukabun durriyu. Unaruhusiwa kusema durriyu na duruyu kwa dhumma ya re na kisra yake. Azujaja, lile tungi, lile yai, namna lilivyong'aa, kaannaha, kana kwamba lile tungi, kaukabun, ni nyota, duriyu, inayotoa mwanga mkali. Tutaelezana maana ya duriyu. Ukisema duriyu kwa kisra ya re, minadari, asluhu minadari, wadaru maanahu dafu. Daru maana yake dafu, ni kuondoa. Kwa hiyo mfano wa kile kioo kinavyotoa mwanga, kaannahu duriyu, ni kama vile kitu kinachoondoa. Kwa kisra re, kinaondoa nini? Dafiatun lidhulma, kinaondoa kiza. Unanielewa? Ehe, ile zujaja kaannaha kaukabun durriyu, ni kama vile nyota inayokiondoa kiza. Durriyu kwa kisra ya re, minadari, wadaru maanahu dafu, ni kuondoa. Ukiitia dhumma re, azujaja kaannaha kaukabun durruyu, durruyu, sio? Adurruyu minad-durar, minad-durri, wa huwa al-lu'lu'u, ni lulu. Kwa kile kioo Kaannaha durruyu, ni kama vile lulu namna inavyotoa mwanga. Lulu ni madini, sio? Lulu ni madini, na ukiyaweka hapa yanameremeta kama hivi. Unaruhusiwa njia zote mbili, kwa kisra ya re na dhumma yake. Kaannaha durriyu au kaannaha durruyu. Durruyi hapa itakuwa ni kama vile kitu chenye nguvu kubwa ya kuondoa. Na kuondoa nini? Maana yake ile zujaja, inama tadfa'u dhalamahu, tadfa'u dhulma, inaondoa kiza. Sawa? Ukisema duruyi, ile lile zujaja linavong'ara ni kama lulu, namna linavyomeremeta. Unafahamu hivyo? Azujajatu kaannaha kaukabun durri, lile tungi, lile kigae, lile yai lile utaliona kama vile lulu inayong'ara sana, au kama vile ni taa inayotoa mwanga mkubwa sana. Kaukabu, si mnafahamu ni nyota? Alkaukab maanahu najmu, ni kama nyota inayong'ara. Lile tungi namna inatoa mwanga wake ni kama nyota ing'aayo. Yakadu zaituha, yanakurubia mafuta yake. Yudhiu, yanakaribia yale mafuta kuwaka menyewe, yatoe mwanga yenyewe. Walau lam tamsashu naru, hata kama moto haujayagusa. Yale mafuta yenyewe yanakaribia kutoa mwanga hata kama hujawasha. Umefahamu? Nurun ala nuri, hiyo ni nuru juu ya nuru. Mafuta menyewe kabla ya kuwasha karibu yatoe mwanga kwa kuwaka. Sasa ukija ukayawasha imekuwa nuru nyingine hivyo ulivyowasha. Kwa hivyo nurun ala nuri, ni nuru juu ya nuru. Yahdillahu linurihi man yasha, Mwenyezi Mungu kwa nuru yake hiyo anamuongoza anomtaka. Yahdillahu, anamuongoza Allah binurihi, kwa nuru yake, man yashau, yule anomtaka. Wayadhribu Allahu linnas al-amthal, na Mwenyezi Mungu anawapigia watu mifano. Ndugu wasomaji, huu ni mfano, sawa? Hii ni tashbihi. Tutafute wajhu shabah. Azujajatu, hizi alif na lam zote ni maana nini? Ahadi dhikri, sio? Mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahu, fiha misbahun kwa nakira, eh? Halafu almisbahu kwa maarifa inaitwa ahadia, ni ahadi dhikri, sio? Almisbahu fi zujajatin kwa nakira, kisha azujajatu ni ahadi dhikri. Yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu narun nurun ala nur. Azujajatu kaannaha kaukabun durri, kile kigae namna kilivyo na nuru ndani yake ni kama nyota ing'aayo, ni kama nyota inayong'aa. Yukadu min shajara, inawashwa kutoka kwenye mafuta ya mti. Alkalamu ala takdiri alidafa, yukadu min zaiti shajara, yanawashwa au hiyo taa inawashwa kutoka kwenye mafuta ya mti. Mti gani? Zaituna, zaituni. Yukadu min shajaratin mubarakatin, yanawashwa kutoka kwenye mti uliobarikiwa. Mti uliobarikiwa mti gani? Zaituna. Zaituna ifanye ni badali ya shajara au atfu bayani ya shajara. Yukadu min shajaratin mubarakatin zaituna. Mzaituni, ndugu Waislamu, ni mti, sio? Mti hasa unaitwa shajaratu zaituni. Qala Allah Ta'ala, watini wazaitun. Baada ya dunia hii yote kuzamishwa na maji wakati wa tufani, Kwenye gharka ya Nabiullahi Nuh alayhi salatu wasalam, ardhi yote ilienea maji kote hadi hapa tulipokaa. Hakuna kitu ambacho hakikuzamishwa na maji. Waliobaki salama ni Nuhu na waliopanda jahazini tu. Baada ya tufani, mti wa kwanza ulioota hapa duniani ulikuwa mzaituni. Baada ya gharka ya Nabiullahi Nuh, ashajaratul ula nabatat ala wajhi hadhihi al-ard kanat zaituna, ulikuwa ni mzaituni. Unanifahamu? Na mzaituni ni mti umeombewa baraka na mitume zaidi ya 70, akiwemo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yuqadu min shajara, inawashwa hiyo taa kutoka kwenye mafuta ya mti mubarakatin, mti uliobarikiwa, zaitunatin, ambao kwamba ni mzaituni, la sharqiyya wala gharbiyya. Huo mzaituni hauko mashariki wala hauko magharibi. Mahadha, hauko mashariki kiasi ambacho jua likichomoza likaondoka kuelekea magharibi, mzaituni unabaki bila mwanga, unabaki kizani. Wala hauko magharibi kiasi ambacho jua likitoka magharibi likachomoza huko mashariki, ule mti magharibi unabaki hauna kitu, hauna mwanga, yani tabka shajaratu fi dhulma. La, ni mti unaotoa mwanga fi kulli waktin wahini, ni mti wenye nafu mashariki, magharibi na pande zote za dunia. Ndo aliposema Mola, la sharqiyatin wala gharbia. Yakadu zaituha, yanakaribia mafuta yake, yudhiu, yakatoa mwanga yenyewe yakawaka, walau lam tamsashu narun, hata kama hayajaguswa na moto. Nurun ni nuru ya hayo mafuta, ala nurin, juu ya nuru nyingine ya moto, sio nuru ya hayo mafuta, maana yanakaribia kutoa mwanga yenyewe, na kuna nuru ya ule moto unaowashia. Nurun ala nurin, nuru juu ya nuru. Yahdillahu linurihi, anawaongoza Mwenyezi Mungu kwa nuru yake, man yashau, wale anaowataka. Wayadribu Allahu al-amthala linnas, na Mwenyezi Mungu Subhana anawapigia watu mifano. Allah anawapigia watu mifano. Wallahu bikulli shay'in alimun, na Mwenyezi Mungu juu ya kila kitu ni mjuzi, anakijua kila kitu. Mfano wa kwanza hapa, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, hadha mathalun lilinsan, ni mwanadamu anapigiwa mfano hapa. Huu mwili wa mwanadamu ndio lile shubaka, ndio mishkati, ili umbo lako hili shakhsia ndio mishkati. Fiha misbahun, ndani ya hili umbo lako hili kuna misbahu, kuna taa, na taa iliyomo ni ile nuru ya imani, ile imani yako uliomuamini Mwenyezi Mungu, ile ndiyo misbahun ambayo ipo kwenye mishkati, sio? Na ile imani ipo kwenye misbahu. Misbahu ni moyo wako, mishkati ni wewe shakhsia, ili umbo lako ndio limevashwa na mishkati, unanifahamu? Fiha misbahu, ndani ya umbo lako hilo kuna taa kaiweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wal misbahu huna maanahu al-iman, ile imani iliyotuweka hapa tukajua kuna Mungu, kuna na kitabu cha Mungu tunatakiwa tukisome tukijue, hiyo ndiyo misbahu. Almisbahu fi zujaja, azujajatu hiya qulubukum, Lile tungi lile ambalo ndani ndiyo kuna taa ni moyo wako. Ile imani ulionayo imehifadhiwa kwenye moyo. Tunaelewana vizuri? Na ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotueleza Bwana Mtume Muhammad, Mungu aangalii sura.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sura ni lile mishkati, sura na mkono na nini, shakhsia yako, hatazami Mungu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila aina? Ila kulubikum. Mungu anaangalia kwenye moyo. Ile moyo ndiyo zujaja. Ndani ya zujaja kuna kitu kaweka Allah kinaitwa imani, kinaitwa imani. Wasomaji mnanielewa? Kwa ni mfano Allah kakupigia wewe mwenyewe. Mungu ndiyo anatia nuru kwenye maisha yako ya dunia na akhera. Qala baadhi almufassirin, Allahu nuru samawati wal ardi, bimaana Allahu munawwir hayati al-insani ad-dunyawiyya wa hayati al-insani al-ukhrawiyya. Mungu ndo mwenye kutia nuru maisha ya mtu ya duniani na ndiye anatia nuru maisha ya mtu ya akhera. Nanielewa? Nuru samawati wal ardhi. Mathalu nurihi kamishkati, ni kama shubaka. Shubaka ndo wewe mwenyewe, ili umbo lako ile. Fiha misbahun, ndani yake imo taa, iko taa. Wal misbahu huna nurul iman, in shita kulta dinul islam. Taa hapa ni imani hii alotugawia Mwenyezi Mungu hii. Sasa taa ikiwashwa sina itatoa moshi, itakuwa inasumbua, au sio? Almisbahu fi zujaja, ile taa imewekwa ndani ya kigae. Kigae ni ule moyo wako, moyo wako ndo kuna ile nuru ya imani, ndo kuna taa. Sasa mmenielewa? Mnafahamu nini cha kwenda kutumia hapa? La kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kukufanya una imani, sababu imani yako huna mahali ulipoinunua. Wewe si una imani? Umenunua wapi?
Nature.
Umenunua shilingi ngapi?
Sijanunua.
Si umepata bure?
Ndio.
Bwana mkubwa anasema nature tu basi. Bwana huyu amesema imani yangu bwana mimi nature tu basi. Kasema huyu bwana. Nature inaitwa tabia, sio? Nature anaita watu tabia. Ukisema almas'alatu inma masdaruha min at-tabi'ati satusal. Ma hiya at-tabi'a? Man alladhi khalaqa at-tabi'a? Hal at-tabi'ati khalaqat nafsaha au awjadat nafsaha binafsiha? Ma hiya masdaru at-tabi'a? Ukisema ni nature ni tabia, sio?
Kitu kichini
Sasa kwanza kutakuja maswali mengi. Nature ni nini? Nani kaumba hiyo nature? Je, nature imejiumba yenyewe? Alafu nature hii ilitoka wapi? Nature lazima ipatikane aloileta, au sio? Kuna kinachojileta chenyewe dunia hii.
Hakuna.
Imani ulopata hapa unayo mpaka umekumbatia huu msahafu, amekupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu nuru samawati wal ardi, nuru kakugaia Mwenyezi Mungu.
Wala. Naam.
Na ndio maana lazima kumshukuru Mungu. Nyote mumshukuru Mungu alipogaieni imani. Hata kama imani yako si kubwa, wewe shukuru tu. Kuna wengine hawana kabisa imani ulionayo, kuna mtu hana kabisa, anakucheka hasa. Una anaamini amini mambo gani unakucheka? Huna maana, hauna maana yoyote. Nataka kuingia kwenye aya namba 36. Kul
Katika aya hii tunafundishwa kwamba moja, kumshukuru Allah kwa imani, na kwanza ulikuwa unaendelea na
sahih. La pili ni kujua, na kwa sababu unaandika uandike. La pili tunalojifunza hapa la matumizi, ala qadri imani almar'i tatahaqqaqu almas'ala. Andika hivi ninavyokuambia. Hadhihi hiya ma yustafadu min alayati alkarima. Ala qadri imani almar'i tatahaqqaqu almas'alatu, ni mahala ilipoifikia imani ya mtu ndiyo mambo yake hutendeka. Mambo ya mtu yanafanyika kulingana na mahala ilipofika imani yake. Umefahamu? Wewe Umesali ya dhuhuri leo hapa, au sio? Ukaona dhuhuri kusali haitoshi, natakiwa nikae nisome. Kilichokufikisha kuona ukae kusoma ni imani. Imani yako imekufikisha hapa. Unanielewa? Mwingine aliposali ameona bana, tutakutana la asiri, ngoja nikacheze bao. Imani yake imeishia kwenye kusali la asiri, mengine ya basi. Na baada ya alasiri kusaliwa leo, sikuna nyiradi hapa, ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah, au sio? Ukiona umekaa hapo unafanya nyiradi hizo, ndipo imani yako ilikofika. Mambo yanaendeshwa na kiwango cha imani yako. Kila imani ikizidi kuwa kubwa, na mambo yako yanazidi kuwa makubwa. Unafanya vitu vikubwa mpaka watu wanashangaa. Na kila imani ikizidi kuporomoka, ndio nayo unazidi kuporomoka. Utaporomoka mpaka utakuwa usali tena. Ala kadri imani almari tatahaqqaqu almas'ala. Jambo la tatu, al-imanu nurun wal kufru dhulma. Kinachosomwa hapa hicho kingine, al-imanu nurun wal kufru dhulmatun. Imani ni nuru. Ndio Allah akasema mathalu nurihi, sio? Imani ni nuru na ukafiri ni kiza. Na alituambia Mola namba 156 Bakara, baada ya Ayatul Kursi alisema Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Yukhrijuhum minadh-dhulumati, min dhulumati al-kufri ila nuri al-iman. Unanifahamu? Ni baadhi ya yanayotolewa kwenye aya hii, na una uwezo wa kwenda kuyatumia. Na kuyatumia kwako, usifanye vitu ambavyo kwa kufanya hivyo vitakupunguzia imani yako. Kuna mambo definitely ukifanya imani yako inashuka, na yako mambo ukiyafanya wallahi imani inakuwa. Sasa kimbilia kufanya yanayoinua ile imani yako iwe kubwa. Kwa mfano, ukiwa na tabia Muislamu ya kusikia adhana inaadhiniwa ukapuuza, imani yako inashuka. Wako watu hao anasikia adhana bado anashughulika na kazi zake, nitaenda, nitaenda, hamna neno, mpaka panakimiwa. Oh, wanakimu kule kumbe, ngoja nende, ndo anafunga duka sasa. Akifika hapo ako raka ya tatu karibu amalize, imani inakwenda inakufa. Jambo la pili ni kibri. Ukiona unaishi na kiburi, kiburi kinashusha imani ya mtu, kwa sababu kazi ya kiburi ni kula yale mema yako. Alkibru yaakulu alhasanati kama taakulu an-naru alhatab. Kibri kinakula mema yako, unabakia huna imani, kibri. Lakini si hivyo tu, ukitaka imani yako isishuke shuke, kuna mambo mengi kweli. Hebu penda kwenda kutembelea wagonjwa hospitali, wala usisubiri aweko ndugu yako wa nyumbani. Amua tu leo na kwenda Amana kuona wagonjwa binadamu wenzangu, na kwenda Ocean Road nikaone wagonjwa binadamu wenzangu. Ukitembea marodini mule mpaka unatoka utaona kuna imani imeongezeka. Imani itakuwa, kwa sababu utafahamu mie mpaka sasa nina afya nzuri kama hii, kwa nini? Kwa nini mimi Mungu hajanilaza kama wale? Wale wamekosa nini? Kwani mpaka Allah kawalaza pale? Maneno haya ni imani sasa inakuwa. Unanifahamu? Pendelea kwenda kutembelea makaburini, imani itakuwa. Mtume amesema laqad kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur fal'ana fazuruha fa innaha tudhakiru al-akhirah. Zamani niliwakataza kutembelea makaburi, nilisema msende, lakini sasa nimewaruhusu nendeni. Ukitembelea makaburi yanakukumbusha kufa, kukumbusha akhera. Na mtu anayekumbuka kufa imani yake inakuwa. Kuna sehemu hutomuona. Unanielewa hivyo? Hivi ukiwa unakumbuka kufa kweli Na kwamba huku kufa nitakufa saa yote, saa hizi au baadaye, utakwenda kwenye mziki? Unakumbuka kufa na unajua nitakufa saa hizi au baadaye, yani huku kufa kwenyewe muda wote kutoka sasa, unaweza kuwaza kwenda kwenye densi? Je, mpirani? Viko vitu vinakuza imani na viko vitu vingine vinaporomosha imani. Umefahamu bwana? Yatakutosha kutumia hayo. Namba 36, fi buyutin adhina Allahu an turfa. Anachokitaja Mwenyezi Mungu kwenye aya 36 ni mambo yanayotakiwa kufanywa msikitini. Msikitini ni nyumba ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mnafahamu hivyo eh? Sasa kwenye nyumba hii hapafanywi chochote. Msikitini sio nyumba ya kufanya jambo lolote. Yanayotakiwa kufanywa msikitini ndio Mungu anaeleza kwenye aya hii. Haya ndo mambo ya msikitini. Mnanielewa? Ukiwa hujui utafanya chochote. Si ni yule bedui alipokuja. Amekuja bedui msikitini na mtume yumo msikitini, akaamua kukojoa mule msikitini. Yeye alikuwa hajui matumizi haya, alijua ni nyumba ya kufanya chochote. Akenda pembeni ya msikiti, faja'ala yatabawwal wan nabiyyu fil masjid, anakidhi haja msikitini. Umo msikitini kuna watu, mtume yumo, lakini kuna na watu, lazima tuelewane. Yumo Umar. Nikisema Umar tuelewane, yumo Umar. Yule fedhuli anakidhi haja ndogo, yumo Umar msikitini. Sio Umar peke yake. Msikitini kuna ammi Nabii Hamza bin Abdul Muttalib, yumo msikitini. Msikitini kuna Ali. Yaani hawa ni makomando hawa, makomando wa mtume wamo msikitini. Wapi wamenyanyuka wafanye shughuli yao, sababu fedhuli ameshafika. Fedhuli kashakuja na anatakiwa kushughulikiwa. Wameinuka, wamenyenyuka, hamalatuhumul hamia, wamepanda mori. Mtume kawaelewa wanataka kufanya nini, akawaambia da'uhu hatta yaqdhiya baula, tafadhalini mwacheni mpaka amalize. Tena mwacheni akojoe kwa nafasi kabisa, wacheni kumbughudhi. Wamekaa pale wanafura vifua kwa hasira, jamaa anamimina mkojo mule msikitini. Oh, jamaa huyu ndo anafanya hivi, lakini imetoka amri kwa bwana Mtume, mwacheni, mwacheni. Akaachwa, akamimina yale maji we mpaka akamaliza, akahifadhi vizuri dharba yake, dharba ikarudi fi makani almunasib. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia wale masahaba waliochukia, ariqu alaihi sajlan min ma'i, nyinyi watu kachukueni ndoo ya maji mlete, nendeni mkalete maji mmwagie hapa. Yani kazi ya kupataharisha wanapata hawa waliokuwa walochukia wale makomando. Makomando leo wanasafisha mkojo kwa amri ya bwana Mtume, mimineni maji hapa. Yule bedua akaambiwa, bedui, ya hadha inna hadhihi almasajid lam tusna li shay'in mimma fa'alta. Sikilize bwana, misikiti haikujengwa kwa ajili ya chochote miongoni mwa hayo uliyofanya hapa. Yaani kitendo hichi sio katika kitendo cha kufanya msikitini, ili sio jambo la msikitini kuja kojoa hapa. Innama hiya lisalati wadhikri watahlili watahmidi. Nafahamu anapata ilmu, kafanya vurugu, kanajisha msikiti na ilmu juu, anasaidiwa ilmu bure. Aliposomeshwa na Mtume kaelewa, kauzomeelewa, naam, ambia nenda zako, nenda, kesi imeisha. Allahu akbar. Jamani, nawauliza nyinyi mnijibu, akija muhuni wa hapa Buguruni akatukuta tumekaa kama hivi, kisha akenda pale pembeni pale, mkamuona kashavua nguo, anatoa dharba, anaanza kukojoa pale, naambie atatoka hai huko? Atatoka hai?
Mzee anasema hatoki hai humu ndani. Tunaweza kumgawana, mmoja akachukua pua, mmoja akachukua sikio, mmoja namna kama hiyo. Anasitumul Quran al-Karima yakulu Maulana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana a antum ashaddu imanan min nabiyillah, nyie mna imani kubwa kuliko Mtume Muhammad, nyie ni washabiki wa hii dini, mmempita Mtume. Mtume hakumbughudhi aliyefanya kosa lile, alimsomesha, alimpa elimu, na walokuwemo ndo walofanya kazi ya kusafisha. Yaani kama aje muhuni afanye hivyo, alafu niwaambie tulieni, nendeni huko chukueni maji sasa hivi, nyanyukeni mkalete maji mje msafishe hapa. Mtasema kuanzia leo shekhe hatumtaki hapa, huyu shekhe hafai, anatetea wahuni huyu. Mnanielewa hivyo? Msikitini kufanywe nini? Ni maneno ya Mungu haya, fi buyutin adhina Allahu an turfa. La kwanza ni hilo, ndani ya misikiti. Buyuti hapa bitifaqi almufassirina almasajid, buyuti hapa ni misikiti, nanifahamu? Mola anasema fi buyutin, ndani ya misikiti, adhina Allahu bimaana amara, amara Allahu an turfaa, Mola ameamrisha misikiti iheshimiwe. Jambo la kwanza, msikiti unatakiwa kuheshimiwa, an turfa bimaana an tuadhama, amara Allahu an tuadhama, misikiti iheshimiwe, itukuzwe. Naam, kwa sababu ni nyumba za Mwenyezi Mungu hizi, sio? Iheshimiwe misikiti. Mmoja aliwahi kusoma akasema fi buyutun, akasema fi buyutun, rafa buyut, nyuma kuna fi, unajua kuna fi hapa na sio zaida. Ile fi buyutin ni jari na majururi mutaalliqu bi yusabbihu al-ati, uko mbele kuna fili wa yusabbihu lahu fiha, hiyo yusabbihu ndio taaliki ya jari na majururi hii. Yeye akasema fi buyutun, fi buyutun. Akaulizwa lima rafa'ta buyutan, kwa nini buyutu imefanya marfuu? Akasema adhina Allahu an turfa, Mungu mwenyewe karuhusu buyuti iwe marfuu. Unajua kama usomsome lugha utakuwa unielewi haya maneno nasema hapa. Fi buyutun adhina Allahu an turfa, Allahu adhina an takuna buyuta marfu'a, adhina Allahu an. Kwa hiyo fi harfu jari zaida, buyutu mubtada, marfu'u marfu'un bi man al-amil, man al-amilu buyutun marfu'un bi idhnillahi adhina Allahu an turfa. Mzee anasema huyu rafiki yangu amesema mbele sikuna adhina Allahu an turfaa, kwa kusema buyutu ni marfuu biidhnillah. Acha hayo. Fi buyutin, misikitini, ndani ya misikiti, maana fi ni dharfia, sio? Adhina Allahu an turfa, misikiti Mungu ameamrisha misikiti itukuzwe, iheshimiwe. Hapa sio mahala pa mchezo. Hapa wanakuja watu na wanatajwa sasa hivi watu wenyewe. Kuna watu wanatajwa hapa muda mfupi, wanakuja hapa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa ni mahala paheshimiwe. Na nielewa kuheshimu msikiti ndio kufanyaje? Tunataka tukatumia sisi, sio? Kuheshimu msikiti ndo nini? Ni kuegama kwenye kiguzo. Jamani, nimeheshimu, nimeegama hapa bwana, ndio hivyo. Ni kulala. Ma huwa kaifia ta'dhim almasajid, msikiti unaheshimiwaje? Ya kwanza ni shuur. Awalan ashuur ni uelewa, kujua kama hapa ni mahala patukufu. La kwanza hilo. Wabitali tanqiyatul masajidi anin najasati, ni misikiti isafishwe najisi isiwemo. Misikiti isafishwe isiingizwe najisi msikitini. Unanielewa? Yule bedui alivyotia mkojo, Mtume aliagiza maji kuusafisha msikiti.
Tanqiyatul masajidi anin najasati, tanqiyatul masajidi anin najasati. Pili ni misikiti kutokuingizwa najisi. Namba tatu, manu fil masajidi anshadi dhalla, ni kuzuia misikitini kuimba mashairi ya upotevu. Mtume Muhammad amemlaani mtu anayeimba msikitini mashairi ya upotevu, mashairi ya kupoteza watu, yasiimbwe msikitini. Kama kuna mashairi yanajenga, mashairi ya kielimu, mashairi ya kumsifu Bwana Mtume, amna neno.
Sallallahu
Lakini nyimbo za kijinga za mitaani zisije kuimbiwa msikitini. Namba 4, adamu iqamatil hududi fiha, adhabu zisitolewe msikitini. Msikitini asiadhibiwe mtu. Si kuna kitabu al-hududi kwenye sharia? Kipo kitabu al-hududi. Ukisomeshwa na watu wazuri kule Pemba, mwambie kitabu cha mboko. Mboko mnazijua?
Fimbo mkono
Mzee amesema hizo ni fimbo huyo. Ya kweli. Hududi ni hadi. Yule mzinifu ambapo kwamba ni ghairu muhsan anapigwa fimbo mi'atu jalda wa taghribu am, ni fimbo 100 na kufukuzwa kwenye mji mwaka mzima. Ya ukileta uzinifu na hujaoa, adhabu yako ni kutiwa fimbo 100 na utafukuzwa kwenye mji wako mwaka huu. Kadhi ataamua, bana, huyu tushampiga hadi bakora, haya barua hii nakuletea we kadhi, kadhi wa huko Mchinga, na namfukuza namleta Mchinga, atakaa Mchinga mwaka mmoja. Unapelekwa kule, unakabidhiwa kazi wa Mchinga, utakaa Mchinga unavovua samaki pale Mchinga, sababu huna adabu pale, ndio unatiwa adabu. Msikitini ghairu iqamati alhududi fiha, ni marufuku kuweka adhabu msikitini. Hizo bakora asipigwe tu msikitini. Mzinzi muhsan arrajmu, ni kupigwa mawe mpaka afe. Mawe hayo kazi hiyo isifanyike msikitini, mnanielewa? Mlevi alokunywa pombe anapigwa bakora ngapi? Bakora 40. Mlevi kwa hukumu aliyoweka Bwana Mtume Muhammad, akinywa pombe hata kwenye kisoda anatakiwa apate bakora zake 40.
sallallahu
Wallahi wangeshakoma, mimi nakwambia. Wangekoma walevi, basi ingefungwa hizi. Fimbo sio mchezo. Fimbo Mungu mwenyewe kathamini. Fimbo inatengeneza jambo likanyooka. Mungu mwenyewe adhabu yake nyingi ni fimbo. Ameipenda Mungu fimbo, inasaidia mtu ananyooka kwa fimbo. Mlopata bahati kuzaliwa na wazazi wenye msimamo wa ukali kama mimi, bila shaka fimbo mnaijua. Wengine wazazi wenu kidogo mlikuwa marafiki. Babangu mimi anakuwa na fimbo, kaweka mpaka akiba ndani, ana fimbo za akiba. Ukitwahi inatolewa, unapata zawadi yako mpaka unashukuru. Kuna siku unapigwa mpaka unaelekea kile unasema Mola, alhamdulillah rabbil alamin, na kushukuru kunipa baba huyu. Lazima unyooke. Utanyooka kalmistara, utakuwa kama rula. Kwa sababu fimbo hata Mungu kachagua fimbo, Mungu kachagua fimbo ziwatie adabu watu. Ukinywa pombe fimbo 40. Ingekuwa anapigwa walevi basi ingebaki hapo. Basi ingebaki. Fimbo 40 sio mchezo. Zinafurahisha. Akisingizia mtu uzinzi mwenziwe, tumesoma hapa 80 jalda. Bakora ngapi?
80.
Amuoni Mungu huyo. Yeye anacheza na fimbo tu. Ukiwa huna maana ni fimbo. Adhabu hizo zisifanywe msikitini, iwe nje ya msikiti, ndio kuheshimu msikiti. Mnanielewa? Si hivyo tu, kuheshimu msikiti, manuul majanina wasibyan fiha. Mtume kakataza watoto wadogo ambao hawajapata tamiizi, ni haramu kuletwa msikitini. Mtoto mdogo ambaye hajui hichi kisafi hichi kichafu, sio? Ehe, huku ni mbele huku ni nyuma, Huyu mkubwa, huyu mdogo. Mtoto ambaye hajafika umri ule, Mtume kasema msiwalete misikitini. Atakuja huko mtoto huyo kashajisaidia haja ndogo, imetapakaa kwenye mwili wake, anakuja panga safu na wewe, halafu ule mkojo unatoka kwenye nguo yake unakuwa mutaaddi, unahamia kwenye nguo yako, na wakati hujui, swala inakwenda inaharibika haribika. La, Mtume kasema janibu anil masajidi majaninakum wasubiyanakum, misikitini msilete wenda wazimu na watoto wadogo. Wako watu siku hizi kuja na mwanawe ni fashion, na kuja mwanawe msikitini, kitoto kidogo kikishika hivi ni fashion kabisa, mpate kuona au analea vizuri huyu. Asimlete msikitini, amlee vizuri kule kule nyumbani mpaka afike umri unaotakiwa. Jamani, mnanielewa? Haya ni baadhi ya mambo ya namna ya kuheshimu msikiti. Msikiti uheshimiwe, kusiingizwe najisi. Msikiti uheshimiwe, kusifanywe biashara msikitini. Biashara yoyote msikitini haramu. Nanielewa? Msikiti uheshimiwe, kisiwe kituo cha kuimba nyimbo za kijinga. Msikiti uheshimiwe, adhabu zisitolewe msikitini. Msikiti uheshimiwe, wenda wazimu wasiingizwe msikitini. Msikiti uheshimiwe, watoto wadogo kabisa wasiletwe msikitini. Qala Allahu ta'ala fi buyutin adhina Allahu an turfa.
Anasema anamfundisha mwanae swala.
Huyo mtoto mdogo eh? Bwana huyu anasema huyo anokuja na mwanawe, anasema anamfundisha mwanawe swala. Na sisi tumefurahi sana kama anamfundisha mwanawe swala, ila amfundishie nyumbani. Hiyo shule hiyo iwe nyumbani, asimlete msikitini, kwa kuwa aliyeziwia mtoto asiletwe msikitini ni Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na tumepewa umri sisi, tumepewa umri. Mtume kasema muru auladakum bisalati wa hum abna'u sab'i sinina. Mtoto mazoezi ya swala yanaanzia miaka 7. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laibu sab'a thumma adibu sab'a thumma sahibu sab'a. Mtume huyo amesema laibu sab'a, semeni hivyo,
Laibu saba
thumma adibu sab'a
thumma adimu saba
thumma sahibu sab'a.
thumma sahibu saba.
No, hadithi tamu kweli hii. Nafurahi mtu ukisoma hadithi hii. Mtume kasema chezeni na watoto wenu miaka 7. Mtoto toka anazaliwa, wewe uwe ni rafiki yake, unacheza naye, ni mwenzio. Kuna saa akiimba na wewe unaimba, mnaimba pamoja. Tofauti yenu lugha tu, lugha yake wewe huijui. Unanielewa? Mara unageuka wewe kama ndio ng'ombe, unaweka mkono chini kama punda, unampandisha yeye ndio shujai, unakwenda punda ni wewe. Unafanya hivyo. Na Mtume kafanya kwa Hussein na Hasani wajukuu zake. Ni mulaaba 7 sinin. Miaka 7 wazazi chezeni na watoto wenu. Na nielewa? Sio miaka 7 ya mwanzo. Kuna watoto majumbani hii miaka 7 ya kwanza wananenepa baba yao akitoka. Wakimuona kaondoka wanashukuru. No, afriti yule ndo anaondoka zake yule. Na wakijua baba anarudi wanaanza kukonda. Ziko nyumba kama hizo. Hadha khilafu sunna. Sunna ya Mtume miaka 7 ya kwanza unakuza akili ya mwanao, cheza naye. Cheza na mtoto wako. Na usikae naye mbali mwanao, usiwape watu wengine shughuli ya mwanao. Baba wahi kurudi nyumbani ukae na wanao. Sio kutoka kazini unaishia kwenye bao, kwenye kahawa. Yuko mtu anaingia kwenye kahawa saa 12 kwenye kahawa, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, yani masaa 5 kikombe hichi cha kahawa kwa masaa 5. Kazi ni kupiga uongo na kusengenya watu. Ulitakiwa urudi ukacheze na watoto wako nyumbani, ukae nao, hata wamekusanya makopo na weka pale, akigonga kopo ile unagonga ile, mnacheza wote na kopo. 7, cheza na watoto wako.
Kahawa, kahawa, kahawa. Mola atusaidie sana kuhusu kahawa. Kahawa ni kinywaji kina mambo matano takriban, na yote si mazuri. Najua mko wanywa kahawa hapa, wengine wazee wangu mnakunywa kunywa kahawa. Msinielewe, sisemi haramu. Ishrabu alqahwa wa kulu alhalwa, ma ishkal fi dhalik. Ina matatizo matano kahawa. Yanaweza kuzidi na saja matano. La kwanza, ndio kinywaji au chakula peke yake duniani wakati kinatengenezwa hadi kiunguzwe. Kahawa. Kahawa si inapikwa kwa buni, au sio? Ile buni inatakiwa kukaangwa mpaka iungue. Usipoiunguza buni upati kahawa, sio? Vyakula vingine duniani ukikiunguza hakukili, ila kahawa tu. Kama huamini, kapike mchele wali mpaka uungue uone kama utaula, lakini kahawa inabidi iungue. Namba mbili, kahawa ndiyo chakula ambacho au kinywaji kinapendeza zaidi kukitumia kikiwa cha moto. Yaani wanyoka kila ikiwa ya moto ndo kheri. Kahawa ikipoapoa haifurahishi,
Naam Sheikh, naam Sheikh, naam.
au sivyo?
Naam.
Halafu namba tatu, chungu. Na ule uchungu ndo kheri yake. Kahawa ikosa kuwa chungu si kahawa tena hiyo. Kahawa iwe chungu. Yaani kama unakunywa kunywa dawa fulani hivi, lakini ndo raha yake pale, chungu. Namba nne, kile chombo kilichotengenezwa ili unywe kahawa nacho kiwe hakina mkono, ili we unaungua mdomoni na mkononi. Nakuelezeni, kikombe cha kahawa raha yake hakina mkono, au sio? Na kahawa inatakiwa iwe ya moto. Sasa ikishakuwa ya moto, mnywa kahawa anashika ncha tu hivi, maana anaungua mkono, anaungua, alafu anakunywa ncha tu, anaungua, anaungua mdomoni, anaungua na mkononi. Sasa hapa mapumziko yake ni uongo. Ule uongo anaupiga mnywa kahawa, anapumzika kidogo, ipoepoe kidogo, ishikike, pamoja na kusengenya watu. Mimi kahawa naijua hivyo, si nyinyi mnaijua vipi? Mimi naifahamu hivyo. Mimi sinywi kahawa, naogopa yano yataja hapa. Mimi sinywi kahawa, sinywi kahawa kabisa. Haya, anatoka mtu kazini anakwenda kwenye kahawa, na sifa za kahawa ndo hizi. Kwa hiyo mpaka saa 4 usiku ametoka kwenye kahawa. Watoto mpaka wanamtamani mtu, baba yao wanamtamani. Anarudi saa 4, anatoka asubuhi, hawaonane na wanawe. Ulikuwa urudi ucheze na watoto wako, laibu saba, cheza na wanao miaka 7. Ikiisha miaka 7 ni kufundishana adabu. Thumma adibu saba. Kuanzia mwaka wa 8 mtoto anafundishwa adabu. Lazima aheshimu watu wazima. Lazima mtoto mdogo aanze kufundishwa kuswali, sio? Afundishwe mambo sasa kuanzia mwaka wa 8. Mafunzo ya adabu miaka 7. Ikiisha anakuwa na miaka 14, au sio? Thumma sahibu saba. Halafu sasa anzeni kuambatana nao miaka 7. Miaka 14 mtoto anaingia kwenye baligh, sio? Kwa sasa katika baligh. Kama baba yake ni fundi seremala, we baba ni fundi unachonga chonga viti, miaka 14 15 anza kuwa naye kiwandani kwako pale, akuona unavyobeba nyundo. Kama baba ni mvuvi, anza kumchukua baharini, ajue namna ya kutega nyavu, maana kuna siku utakufa, nafasi yake inakaribia. Unanielewa? La sivyo ndo mnajiweza, mpeleke shule, mpeleke shule kule akasome, ajue, na muda apoteze shule, sio? Lakini yote hayo usikose mwanao kumfundisha Qur'ani. Kabla hujampelekea ustadhi, wewe mwenyewe baba uwe ndo wa kwanza unapanda mbegu ya Qur'ani kwenye moyo wa mwanao. Qur'ani ni sadaka isiyokwisha muda wake, sadaka jaria, sio? Akijua mwanao suratul Fatiha kutoka kwako mwenyewe baba, huyu kijana umri wake wote kama anaswali, si anasoma alhamdu, hizo ni thawabu zako wewe baba.
Usichukue thawabu ukaenda ukampa mwingine. Tumefahamu hivyo? Fi buyutin adhina Allahu an turfa, misikitini, kwenye misikiti Mwenyezi Mungu ameamrisha misikiti iheshimiwe, itukuzwe, itukuzwe. Wayudhkara fiha ismuhu, na litajwe ndani ya misikiti jina lake. Jina la Allah litajwe misikitini. Yudhkara fiha ismuhu, litajwe jina la Mungu misikitini. Wayusabbihu lahu, na wamtakase Mwenyezi Mungu. Yusabbihu lahu, wamtakase Mwenyezi Mungu na mapungufu. Ayunazzaha, falyunazzaha Allah subhanahu wa ta'ala bikulli sifati nafsi, sifa zote za mapungufu wazitakase, wamtakase Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Fiha, mule misikitini, bilghuduwi wal aswali, asubuhi na jioni. Ni muhimu kujua hapa mambo, asubuhi na jioni. Nyinyi mnaijua asubuhi, au sio? Na mnaijua jioni. Na si kweli kwamba siku nzima ina nyakati mbili tu, kwamba kuna asubuhi na jioni. Si kweli, nyakati kuna nyingi, au sio? Kuna wakati unaitwa fajru sadiq, sio? Kuna wakati unaitwa subhu, halafu kuna wakati unaitwa ghadatu, kuna wakati unaitwa dhuha, kuna wakati unaitwa dhuhuru, upo wakati unaitwa asru, kuna wakati unaitwa ghurubu au maghrib, sio? Kuna wakati unaitwa isha, kuna wakati unaitwa atama, unaitwa atama, au sio? Sasa Mola anasema Mungu msabihini, wamsabihi Mungu misikitini watu asubuhi na jioni, bilghuduwi nyakati nyingine. Je, basi kumtakasa Mungu? La. Ukisikia bilghuduwi wal asali, maana yake bilaili wan nahari, watu wamsabihi Mungu usiku na mchana. Kumsabihi Mungu sio asubuhi na jioni, mnanielewa mabwana? Ni usiku na mchana, wakati wote Mungu atakaswe. Bilghuduwi wal asali. Wanaofanya hiyo kazi nani? Kazi hiyo ya kulitaja jina la Mungu misikitini, kazi ya kuiheshimu misikiti na kuitukuza, kazi ya kumsabihi Mwenyezi Mungu mchana na usiku, wanafanya nani? Rijalun, ndo faili wa fiili za nyuma huko. Rijalun, watu. Rijalun ni watu. Watu gani? La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ni watu maalumu. Hii jumla uliona mbele hii ni sifa yao. Rijalu si ni nakira, basi hii ni nakiratun mausufa, nakiratun mausufatun bil jumlati allati ba'daha. Bila kusifiwa ingekuwa watu wote wameingia, wanaoingia msikitini wote wameingia hapa, hata akiingia mlevi naye yumo, sio? Wafanyao kazi ya kutaja jina la Allah na kumsabihi Allah misikitini, rijalun, sifa yao hawa rijalu, la tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi, ni watu ambao biashara na kuuza haviwashughulishi wakaacha kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala. Ni watu ambao mambo ya dunia hayawazuii wakaacha kushughulika na Mola wao subhanahu wa ta'ala. La tulhihim. Na nifahamu kanuni inasemaje? Qaidatu nahwiya inasemaje? Aljumalu ba'da almaarifi halatu waljumalu ba'da nakirati sifatu. Na hii ni nakira rijalun. Kwa hivyo ile jumla la tulhihim tijara wala bay'un an dhikri ni sifa ya hawa rijalu. Nanielewa? Rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, ndio wenye kazi ile ya kutaja jina la Mungu na kumsabihi asubuhi na jioni, usiku na mchana. Ni watu wasioshughulishwa na biashara, hawashughulishwi na kununua wala kuuza, wakaacha kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nifahamu ya jamaa, Wa iqami sala, na kusimamisha swala. Kazi za msikitini mnazisikia? Wa iqami swala, na kusimamisha swala. Wa itai zaka, na kutoa zaka. Wale rijalu wale yakhafuna yauma, yakhafuna yauman, wanaiogopa siku, wanaiogopa siku. Min babi dhikri dharfi wa iradati almadhrufi, kimetajwa chombo hapa, lakini lengo lake kilichokusudiwa ni kile kilichomo ndani ya chombo. Siku ni siku tu, sio? Wanaogopa siku, sio mujarradi wa siku. Yakhafuna ma fi dhaka alyawm, wanayaogopa yale yaliyomo ndani ya siku hiyo. Unanielewa hivyo? Yakhafuna yauma, wanaiogopa siku, na hiyo siku ni nakira, nayo imesifiwa. Siku gani? Yauman tataqallabu fihi alqulubu wal absar, ni ile siku ambayo zitageuka ndani ya siku hiyo nyoyo na macho. Nyoyo zitageuka na macho yatageuka. Unanielewa? Zitageuka nyoyo. Sasa badala ya kuzingatia na kuhifadhi mambo, nyoyo zitakuwa hazina kitu. Hakuna kuzingatia, hakuna kutafakari, moyo ni farigh. Siku hiyo kuna watu nyoyo zao, ukiwaacha watu wema hawa, moyo utakuwa hakuna kitu kilichomo ndani yake. Moyo utakuwa mtupu na jicho litageuka liangalie juu. Isomeni Qur'ani suratu Ibrahim. Mola anasema la tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muqni'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa, afidatuhum hawa. Usidhani Mwenyezi Mungu anaghafilika na matendo wanayofanya madhalimu. Usifikiri Mungu anasahau wanaoyafanya madhalimu. Anawaona, anawajua, anawakumbuka. Lakini mbona wanaendelea kutamba madhalimu kwenye hii dunia kila siku? Innama yuakhiruhum, Mwenyezi Mungu anawapa muda, anawachelewesha. Liyaumin tashkhasu fihi al-absaru, mpaka ifike siku ambayo macho yatatoka. Jicho la mtu, unaiona hii ngozi? Mwenyezi Mungu ataiinua hii ngozi ya hii mpaka ifike hapa. Na hii ya chini Mungu ataishusha ifike shavuni, libaki jicho kama taa ya balbu. Mukniina muknii ruusihim, wanakwenda watu mbio na wameinua vichwa juu hivi. Akwenda mtu kainua kichwa juu hivi na jicho limemtoka kama hivyo. Na msisahau siku hiyo jua limesogezwa na Mwenyezi Mungu, jua liko karibu sana. Waafidatuhum hawa, na nyoyo zao ni farigha, nyoyoni hamna kitu. Anakwenda mtu asikokujua. Wanapishana watu different direction, huyu anakwenda huku, anakwenda huku, anapishana watu wanakokwenda hawapajui. Allah anawapa muda madhalimu mpaka ifike siku hiyo, ndo watafahamu kama Mungu alikuwa hajawasahau. Mnanielewa? Sasa hawa watu wazuri hawa watu gani? Msikitini yudhkaru fiha ismuhu, sio litajwe misikitini jina la Allah, wayusabbihu lahu fiha, na wamsabihi Mungu ndani ya misikiti, bilghuduwi wal asali, usiku na mchana. Nani wanafanya kazi hiyo? Rijalu, ni watu wazuri. La tulhihim tijaratun wala bai'un an dhikrillahi, ni watu hawashughulishwi na mali, hawashughulishwi na shiraa, hawashughulishwi na bai', wakaachana na kumtaja Mungu subhanahu wa ta'ala. Sio hivyo tu, wa iqami sala. Msikitini kazi yake nyingine, ukiacha dhikrillah, tasbihillah, halafu kuna ikami sala. Msikitini watu waje kuswali. Allah kaamua misikitini watu waje kuswali, ikami sala. Siku hizi watu wanaswali, hawasimamishi swala. Swala haisimamishwi. La tuadda salatu bihuquqiha, zile haki za swala hazichungwi. Nanielewa hivyo? Lakini wanaoswali wanakuja msikitini. Wa iqami sala wa itai zaka, na kutoa zaka. Kwa nini yanafanywa haya matendo ya kutukuza misikiti, kumtaja Mwenyezi Mungu ndani ya misikiti, kumsabihi Allah ndani ya misikiti, kusimamisha swala na kutoa zaka? Shughuli hizi wanafanya watu ambao biashara haziwashughulishi. Kwa nini yanafanywa haya? Wafanyao haya yakhafuna yauma, yakhafuna yauma, wanaiogopa siku, tatakallabu fihi alqulubu wal absar, hiyo siku macho yatageuka na nyoyo zitageuka. Moyo wa mtu utageuka, ndugu Waislamu. Tizama mageuzi hayo. Wewe ulikuwa baba yake hapa duniani akikupenda sana, siku hiyo moyo utageuka, atamwambia Mwenyezi Mungu, mchukue mzee kamtie motoni, mchukue huyu bwana kamchome moto, niache mimi. Huyu mama usimwache naye, mchukue kamtie motoni kule. Halafu na ndugu zangu wote usimwache hata mmoja, chukua ndugu zangu wote kawatie motoni. Moyo bado uko sawa, umegeuka moyo?
Umegeuka.
Yauman tatakallabu fihi alqulub wal absar, wanaiogopa siku hiyo. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili akawalipe Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kuliko walivyofanya. Ahsana ma amilu, vizuri zaidi kuliko walivyofanya wao. Usidhani kheri unaofanya duniani utakwenda kulipwa hivyo hivyo. Hasana ina ziada, ina ziada. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, akifanya mtu jema moja anapata 10 juu ya hiyo jema yake moja. Lilladhina ahsanu alhusna wa ziada, waliofanya wema watalipwa wema na nyongeza. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili akawalipe Mwenyezi Mungu vizuri zaidi kuliko walivyofanya wao. Basi kulipwa tu vizuri ndo hapo la, wayazidahum min fadlihi, na aende akawaongeze Mungu katika fadhila zake. Wallahu yarzuku man yasha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa riziki anayemtaka bighairi hisabi, bila ya hisabu. Allah anatoa riziki bila ya hisabu. Ndo nini maneno haya? Mahadha, Mungu kukupa we riziki si lazima achunge ulichofanya ili riziki upate kwa mujibu wa ulichokifanya. Unanielewa? Kuna watu duniani hapa wana riziki za zaidi ya watu 1000, zote anazoea. Sio, mnanielewa ninavyosema? Yuko mtu riziki ya watu 1000 yote Mungu kampa yeye. Amefanyaje mpaka apate riziki yote? Allahu yarzuku man yashau bighairi hisab. Faya maghruran bidunyaka aksir anka alaka inna rizqa maksumun yati ila man la yatlubuhu wattalibu lahu mahrumun. Ewe unodanganywa na dunia yako, ebu zipunguze papara. Riziki imegawiwa mafungu. Inna rizqa maksumun, riziki ina mafungu bwana, imegawiwa na lako lipo na fungu lako lipo. Riziki ina tabia, yati ila man la yatlubuhu, riziki inamuendea mtu ambaye hajaitafuta, kakaa tu na riziki inafika. Watalibu lahu mahrumu, na aloitafuta akakosa. Kuna mtu katafuta kakosa, alokwenda kutafuta ndio amepata. Wangapi wanashinda majumbani na wanakula, alokwenda kuenga Kariakoo anarudi na njaa. Kuna mtu kaamka Mbagala asubuhi mbio kwa mguu Kariakoo, vita, anarudi nyumbani hana mia. Utamwona mdogo mdogo anarudi, siku utaona ama anafanya mazoezi, anafanya ndo anarudi nyumbani huyo, sio mazoezi yale. Walobaki nyumbani wameshiba kabisa, walipata shilingi 500, wamenunua miogo ya kukaanga pale na maji ya kunywa safi kabisa. Ndani kulibaki kilo moja cha unga, mama ana kijiakiba 500 kanunua miguu ya kuku miwili safi na pilipili ya kutosha pale, mambo mazuri kabisa. We unarudi taabani, umekosa.
Ukitengeneza imani yako na tawakkuli yako Mwenyezi Mungu, Mtume kasema lau tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi la razakakum kama turzaka at-tayr taghdu khimasa wa taruhu bitana. Mkimtegemea Mungu vizuri mtapata riziki kama ndege. Ndege wanalima wapi? Ndege wana shamba?
Hawana.
Wanatoka kwenye viota asubuhi wana njaa, wakirudi wameshiba, wanakuja kuzaa tu basi. Wameshiba sana. Mwenyezi Mungu atupe riziki kwa nafasi inshallah.
Amina inshallah.
Wallahu waliyu tawfiq. Nakoma hapa, tutaendelea kesho biidhnillahi taala. Aya zilobaki sio nyingi kwa sababu aya zake 65, sio? Mwendo wetu kama siku 5 4 tutamaliza sura hii, tuchukue nyingine ya kutumia. Mola atuongoze. Kama pana maswali japo mawili matatu, karibuni inshallah. Tafadhali.
Mimi na maswali kama mawili au matatu. Swali la kwanza, hii fi buyuti hizi kama hizi zawia au madrasa au nyumba zote za kheri inaingia?
Haingii.
Haingii.
Itifaki ya ulama wa tafsiri wamesema fi buyutin, buyuti huna masajidu. Na unajua zawia sio msikiti, ribati sio msikiti, au sio? Msikiti bwana, na msikiti tunaujua kama huu ndo msikiti. Hata ile musalla pia hazingii, sio? Kuna vitu vinaitwa musalla navyo haviingii. Fi buyutin ay fi masajid. Kuna kitu utaniuliza sasa hivi nakiona, mbona Mtume kasema ju'ilat liyal ardhu kulluha masjida, mimi nimejaliwa ardhi yote hii ni msikiti, na hapo kwenye zawia yangu hapo pia kuna ardhi pale napo msikiti, au sio? Nitakujibu hujafahamu. Ukiuliza hivyo itakuwa bado hujafahamu. Sasa ikiwa ardhi yote ni
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.